Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Februari 11 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema mwendo kasi ya wa mzigo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe, inasema mwendo kasi ya wa mzigo. Lakini kamati ya bunge ya baini mradi una tija ndogo, ruti ya Mbagala ya kosa mwendeshaji mwaka mzima. Lakini urejeshaji mabilioni yaliyokopwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini Tundu Lissu aibukia ofisini kwa Warioba, wateta mambo matatu. Tundu Lissu aibukia ofisini kwa Warioba, wateta mambo matatu. Na bado kuna habari kubwa inayosema azaki za nchini zaanza kuathirika na hatua za Trump. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Mwananchi lenye ni habari kubwa inayosema mwendo kasi kushusha mabasi 100 ya kisasa kutatua kero ya usafiri. Mwendo kasi kushusha mabasi 100 ya kisasa kutatua kero ya usafiri. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini Nkonya, elimu ya udereva itolewe shule za msingi. Huyo ni Nkonya asema elimu ya udereva itolewe shule za msingi. Lakini kuna habari inayosema aliyechokonoa uteuzi wa Samia ameliwa kichwa. Yule aliyechokonoa uteuzi wa Samia ameliwa kichwa. Ni Dr. Malisa aliyepinga Rais Samia kuteuliwa mgombea pekee wa urais CCM. Afukuzwa wanachama akitajwa ni msaliti. Mpinzani mwenyewe atoa msimamo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini bunge jino kwa jino na serikali. Bunge jino kwa jino na serikali. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi kurasa za mbele. Habari inaendelea kwa kina kwenye ukurasa wa 6. Lakini utalii wa mikutano unavyoifungua Tanzania kiuchumi. Utalii wa mikutano unavyofungua Tanzania kiuchumi. Hiyo ni habari kubwa pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Linaanza na habari kubwa inayosema aliyempinga uteuzi wa Samia CCM afukuzwa. Aliyepinga uteuzi wa Samia CCM afukuzwa. Ni mchungaji Malisa aliyejitokeza hadharani kupinga uamuzi wa mkutano mkuu wa CCM kuwateua Samia na Mwinyi urais. Yabainika pia aliwahi kuwa kada wa zamani wa TLP na NCCR Mageuzi. Alishawahi kugombea urais. Waziri aweka wazi uchaguzi mkuu wa Oktoba, CCM itaendelea kushika dola kwa wingi wa kura na si mtutu wa bunduki. Lakini Ndejembi aagiza kuundwa kamati kumaliza mgogoro wa ardhi Mwanza. Na NMB halmashauri 6 za kubaliana kutoa mikopo kwa vijana na wanawake. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kwenye gazeti la Wamachinga kuna habari inayosema Tanzania yahimiza interneti salama watumiaji waongezeka. Tanzania yahimiza interneti salama watumiaji waongezeka. Lakini serikali yaeleza mkakati kukabili magonjwa ya dharura. Serikali yaeleza mkakati kukabili magonjwa ya dharura. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako wa Raia Mzalendo. Ukweli na wazi. Linaanza na habari kubwa inauliza fundi mnunuzi wa gari wafariki wakati wakijaribu gari walilonunua. Lakini alimpinga Rais Samia kupitishwa mgombea pekee urais CCM afukuzwa wanachama. Na Waziri Ulega anika bilioni 254 ilivyotua kwa mkandarasi ndani ya miezi miwili. Lakini Waziri Jafo atoa neno, asema baadhi ya watumishi wa umma wana roho mbaya. Huyo ni Waziri Jafo asema baadhi ya watumishi wa umma wana roho mbaya. Andika mafanikio ziara Rais Samia nje ya nchi. Azindua rasmi bodi ya uongozi wa CBE. Lakini ataka Watanzania wamwombee Rais Samia. Asema wakamilisha miradi mikubwa sana kama SGR na JNHP si kazi rahisi. Lakini mwalimu afungwa miaka 5 wizi wa mitihani. Mwalimu afungwa miaka 5 kwa wizi wa mitihani. Ni wapi gazeti lako Raia Mzalendo linakuletea habari kwa kina. Pata nakala yako kwa habari asubuhi ya leo. Lakini kwenye gazeti la Dira ya Mtanzania, hoja ya wote inaanza na habari inayosema Waziri Kikwete awapa mbinu Vijana kumudu soko la ajira. Huyo ni Waziri Kikwete awapa mbinu vijana kumudu soko la ajira. Lakini serikali yalipa zaidi bilioni 254 kwa wakandarasi. Ni ndani ya miezi miwili. Waziri Ulega asema mambo mazuri yanakuja, lengo ni kumaliza ujenzi wa barabara na madaraja. Lakini Rais Mwinyi asisitiza umuhimu wa maadili kwa watumishi wa umma. Lakini Wasira, CCM itaendelea kuwa wakili mwaminifu. Huyu ni Wasira asema CCM itaendelea kuwa ni wakili mwaminifu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa na lenye linaanza na habari kubwa inasema Mwakamele, uteuzi wa Dr. Samia na Dr. Nchimbi pigo kwa wapinzani. Lakini Waziri Ndejembi agiza kuundwa kamati kumaliza mgogoro wa ardhi Mwanza. Serikali yafafanua 20% ya kodi ya ardhi. Serikali yafafanua 20% ya kodi ya ardhi. Hiyo ni habari inasema waziri wa fedha asema zitarejeshwa halmashauri husika baada ya mkataba makubaliano. Lakini kati ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na ofisi ya TAMISEMI. Lakini Wasira, CCM tutashika dola kwa kura si bunduki. CCM tutashika dola kwa kura si bunduki. Na Chalamila aitaka jamii kutafsiri kwa vitendo maendeleo yanayofanywa na Dr. Samia. Chalamila aitaka jamii kutafsiri kwa vitendo maendeleo yanayofanywa na Dr. Samia. Lakini Kapinga, serikali itatoa kipaumbele kufikisha umeme kwenye taasisi zinazotoa huduma kwa jamii. Kapinga, serikali itatoa kipaumbele kufikisha umeme kwenye taasisi zinazotoa huduma kwa jamii. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Majira asubuhi ya leo linaandika ushindi wa mapambano ya dawa za kulevya, suluhisho la nguvu za kazi imara. Lakini kilo 148 za dawa za kulevya za kamatwa. Kilo 148 za dawa za kulevya za kamatwa. Bado kuna habari inayosema serikali yatoa ufafanuzi 20% ya kodi. Ulega tangaza neema ya Samia kwa wakandarasi. Huyo ni Waziri Ulega atangaza neema ya Samia kwa wakandarasi walipo zaidi ya bilioni 254 ndani ya siku 60. Lengo ni kumaliza mradi wa barabara na madaraja. Lakini mradi wa utambuzi uchunguzi magonjwa ya kuku wazinduliwa. Wasira, CCM itashinda dola kwa kura si kwa bunduki. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira ukurasa wa mbele. Na tukiachana gazeti la Majira tuangazie kwenye gazeti lako la Habari Leo lenye naanza na habari inayosema bunge la tabiri uchumi imara, latoa msimamo ndege ATCL, laguswa na gharama za kuagiza mbolea, lataka mashirika ya biashara yasipewe ruzuku. Lakini Dr. Mwinyi ataka sheria zichangie uchumi. Dr. Mwinyi ataka sheria zichangie uchumi. Wasira, CCM itaendelea kujenga Tanzania. Lakini mwalimu jela miaka 3 wizi wa mitihani. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Habari Leo, wanasema mwalimu jela kwa miaka 3 kwa ajili ya wizi wa mitihani. Hiyo ni habari ukurasa wa 18. Wakandarasi walipwa bilioni 254. Habari inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Uhuru lenye habari kubwa inasema watumishi kicheko, serikali yaboresha zaidi kikokotoo. Watumishi kicheko, serikali yaboresha zaidi kikokotoo. Lakini Rais Dr. Mwinyi ahidi uwezeshaji mahakamani na dati kusitisha tiketi za karatasi Machi mosi. Dati kusitisha tiketi za karatasi Machi mosi. Wasira, CCM itashika dola kwa wingi wa kura. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini jela miaka 3 kwa kusaidia wanafunzi chumba cha mitihani. Jela miaka 3 kwa kusaidia wanafunzi kwenye chumba cha mitihani. Tanzania kuendelea kutekeleza ajenda maendeleo ya bara la Afrika. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Uhuru kwenye kurasa za ndani. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Jamhuri lenye inaandika Dr. Samia atekeleza ndoto za Nyerere. Dr. Samia atekeleza ndoto za Nyerere, vilio watiania CCM kuna nini huko? Lakini gazeti lako la Jamhuri inaandika vilio watiania CCM watalazimika kuweka mawakala matawini watakaosimamia kura zao. Mfumo mpya wa mchujo wa majina ya wagombea wageuka mwiba kwao. Lakini bora kuku wa kisasa kuliko kula ng'ombe. Bora kuku wa kisasa kuliko kula ng'ombe. TCRA majaribio Ya utapeli yamepungua, lakini tutafute suluhisho kudumu mgogoro wa DRC. Tutafute suluhisho mgogoro wa DRC. Lakini Tshisekedi ataka haki ichunguzwe Goma. M23 wasonga mbele. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Jamhuri kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo lenye habari kubwa inayosema Dr. Mwinyi, sheria zinazopitwa na wakati zirekebishwe. Dr. Mwinyi asema sheria zinazopitwa na wakati zirekebishwe. Lakini wanavijiji 10,000 Singida waunganishwa na umeme. Tutaendelea kuthamini mchango wa Kutubi. Na tukiangazia kwenye gazeti la Taifa Tanzania liliandika Rais Samia apeleka vicheko kwa makandarasi. Waziri Ulega asema zaidi ya bilioni 254 zimelipwa ndani ya miezi miwili. Lakini Dr. Biteko aeleza faida za watoto kuhifadhi Qur'ani. Hiyo ni habari kubwa inapatikana kwenye gazeti ya Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa gazeti lako la Tanzania Leo linaandika Wasira afichua siri ushindi wa CCM 2025, na bado Dr. Samia aagiza malipo bilioni 254 kwa wakandarasi. Dr. Mwinyi afanya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Hiyo ni habari kubwa pia kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kuna michezo na burudani, tunaanza na gazeti lako la Taifa Tanzania lenyewe linaandika ndani kwa michezo naandika Rais TFF Karia atuma salamu za pole Dodoma Jiji baada ya kupata ajali ndefu ya gari. Lakini Waarabu wazidi kukulewa na wachezaji kutoka ligi kuu bara. Aziz Ki yametimia kwa Mobeto. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Taifa Tanzania. Lakini gazeti la Tanzania Leo linaandika simesikia Yanga yazuiwa Isamuhyo, Simba yapata mbinu mpya ya ushindi. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Tanzania Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye Zanzibar Leo kwenye michezo naandika JKT Tanzania yaing'ang'ania Yanga, Simba Tanzania Prison babe ubabe, lakini Kipanga ya didimiza tekeleza. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Huku ndani ya gazeti lako la Uhuru linaandika Mwalgeria anza kwa sare Yanga, Simba Prison ni vita vya nafasi, lakini Wallace Karia aipa pole Dodoma Jiji. Na kwenye gazeti la Habari Leo kwenye michezo linaandika Yanga yapunguzwa kasi, Simba yajiuliza kwa Tanzania Prison, lakini Minziro aanza tambo Pamba Jiji. Na kwenye gazeti la Nipashe kwenye michezo linaandika rekodi ya Yanga yavunjwa, maafande wa JKT Tanzania wafanya kweli kuiachia njia Simba kurejea kileleni, lakini Fadlu atema cheche Prison yakiri itateseka. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa wa michezo. Lakini kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaandika Tanzania tatizo ni kamdomo. Yanga ya banwa jeshini, Hamadi aanza na sare baada ya kejeli kwa Chasambi, lakini Diarra amfunika hapa Kamara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mwanaspoti ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.